Kwamba mtu wa kwanza hapa anaitwa mfalme. Amen. Mtu wa pili anaitwa Petero, na mtu wa tatu anaitwa gereza, ama kitu cha tatu kinaitwa gereza. Biblia inasema ya kwamba kukawa na mfalme. Mfalme huyu akawa amemuua ndugu yake ya Petero anaitwa Yakobo. Neno la Mungu linasema ya kwamba alipofanya kitendo hiki kikawafurahisha, na akajua ya kwamba yeye kama mfalme alikuwa anatafuta mbinu ya kuwini Wayahudi ili wakaweze kumpenda. Akajua ya kwamba atakapofanya kitu watu hao watakuja kumpenda jinsi anavyopenda. Biblia inasema ya kwamba akainua upanga akaelekea kwa mtu wa kanisa, yani mtu ambaye anasema Bwana asifiwe. Kulikuwa na watu waliokuwa washerati lakini hakudili nao. Kulikuwa na watu ambao mapagani hakushughulika nao. Kulikuwa na watu ambao hawakuwa wanaenda kanisani, walevi na wavuta bangi, lakini yeye Biblia inasema ya kwamba akanyosha mkono wake akagusa kanisa, akamshika nduguye Yakobo, akaweza kumuua. Na jambo hilo likawafurahisha Wayahudi, wakasema mfalme ni tosha na mfalme ni peke yake. Ni kumaanisha ya kwamba watu hawa against kanisa, hata pengine walikuwa ni kisiri, hawakuwa wamejionyesha, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba alipomuua huyu jamaa, kanisa likasherekea, akapata courage, akasema ya kwamba nitakapokamata mwingine watu hao watakuja kuona ya kwamba kazi nayoifanya ni kazi iliyo sawa. Akashika life wire. Praise the living God. Alipogusa kanisa watu wakafurahia. Nimekuja kutabiria mtu leo na kuambia mtu leo, pengine kuna ndugu yako alikamatwa na hali mbaya, yeye akauawa, waganga na watu majirani wakaona ya kwamba wamekuweza, wamemuweza ndoa yake ilipovunjika, ukajua ya kwamba yule mganga waliyemwendea anaweza vunja ndoa dabodabo. Lakini nataka nikwambie ya kwamba waliposhika Petero, kanisa halikunyamaza, kanisa lilishikana mikono. Nimekuja nikwambie leo, hata kama yule ndugu yako aliuawa na ile ugonjwa, wewe haitakukamata, kwa sababu leo mahali hapa kanisa linaenda kushikana mikono. Hautakufa jinsi walivyokufa, ndoa yako haitavunjika jinsi ilivyovunjika yao, watoto wao hawatahangaika jinsi walipohangaika yao, kwa sababu kanisa ikishikana mikono. Petro akiwa kwenye jela, akiwa chini, matumaini yake yameisha, lakini kanisa liliposhikana mkono, maneno yalibadilika. Leo Bwana ananiambia ile hali unayoipitia, kanisa la Christ Divine, kanisa la Mountain, kanisa la Tabernacle, kanisa la CTC, kanisa la Harvest, inashikana mikono, ile dhambi inaondoka, inashikana mikono, ile uchawi inaondoka, inashikana mikono, ile ukahaba inaondoka, inashikana mikono, waliotabiri mabaya, ile makaburi Bwana anaifunika. Somebody say yes. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba Petero akaingishwa ndani, akajua jinsi walivyoua yule ndugu yangu, hata mimi hapa sipenyi, ile magonjwa iliyoua yule mama yangu, mimi hapa sipenyi, ile asima, mimi hapa sipenyi, ile kisonono, mimi hapa sipenyi, ile ukimwi, mimi hapa sipenyi. Ninajua iliua familia yenu, watu wenu walikufa kwenye ajali, lakini ajali iliyopangwa kwako leo tunaipangua, tunaipangua leo kama kanisa hili, tunaipangua leo. Ile ndoa iliyovunjika yako haivunjiki, ile watoto waliharibika wako hawaharibiki. Bwana amenituma leo, ile kaburi waliojenga ya kwamba utarudi nyumbani ukiwa kwenye gari, hautarudi ukiwa juu, unarudi ukiwa ndani. Bwana anaipangua, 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 anaipangua. Sauti ya Haleluya. Biblia inasema Yakobo yani akauawa kwenye upanga, Mayahudi wakashangilia. Inajua hali iliyokupata ya kwanza, ikapata wazazi wako, ikapata ndoa yako, ikapata kanisa lako. Kuna Wayahudi wale waganga, kuna Wayahudi watu wa familia.
Jirani, waambie habari wanaipata ya kwamba sitamalizwa. Bwana ananiinua kiwango kingine. Waambie sitamalizwa, hata kama nimehama mahali hapa, mahali ambapo nitaenda, habari waipate. Mimi sijaangamizwa, Bwana ameniinua katika njia ingine, siwezi malizwa. Jehova amenituma leo, aliyevunjika moyo usiiname. Bwana wako anakuja. Bwana anapoingia, minyororo inakatika, minyororo ya ndoa inakatika, minyororo ya hali inakatika, minyororo ya umasikini tunaikatakata leo. Kanisa iliposhikana mikono, hali ilibadilika. Leo kanisa inashikana mikono, watoto wako wanakombolewa, hali yako inakombolewa, huduma yako uimbaji wako inakombolewa kwa jina la Yesu. Shout yes! Shout yes! Shout yes! Shout yes! Haleluya! Yaani askari waliokuwa wamelinda Petero walipokuwa wanaamuka asubuhi, yule Petero hayuko, akaanza kuchukua visu zao, wakaanza kujenga kujidunga. Petero akasema, msiuawe, mimi sijaondoka leo. Habari ifikie wale watu, ifikie wale waganga, ifikie wale wachawi, wachungaji wanayopanga mabaya kwako, habari iwafikie, hawajue kwamba haujaenda mbali, bado upo. Lakini kama hata bado upo, ile minyororo imekwisha katika, ile minyororo imekwisha kuachiliwa. Uachiliwe mara moja kwenye ile minyororo ya ndoa, Bwana kuachilie mara moja. Ile minyororo ya watoto wako kuhangaika kama mayatima, Bwana kuachilie mara moja. Ile minyororo ya umasikini, Bwana kuachilie mara moja. Ile minyororo ya vita, Bwana kuachilie mara moja. Ile minyororo ya vita ya shamba, Bwana kuachilie mara moja. Ile minyororo yako za shule, Bwana kuachilie mara moja. Nimekuja leo nikutangazie ile minyororo ya ibilisi, ile minyororo ya uchawi, Bwana anaikatakata leo, anaivunja vunja leo, anaikanyaga leo, anaikanyaga leo, anaikanyaga leo. Jehova amesema ile minyororo inaanguka, inaanguka, sema inaanguka. Akasema kwenye Isaya, ambia wanayo roho ya hofu, Mungu wao anakuja. Ambieni walio na roho ya hofu, Bwana anasema anakuja. Bwana anapokuja maneno hayatabaki jinsi yalivyokuwa. Bwana anapokuja maneno haitakuwa maneno yaliyokuwa. Bwana anaenda kubadilisha meza. Meza yako inabadilika, hali yako inabadilika. Kanisa iliposhikana mikono, mtetemeko uliingia. Ile minyororo ya jela yenyewe ilikatika, ile vifunguo ya geti yenyewe ilikatika. Ninatabiri leo kwenye maisha yako, ile kufuli iliyofungwa na wachawi na waganga ianguke mara hiyo hiyo. Leo ianze kuanguka, leo ianze kuanguka, leo ianze kuanguka. Ile geti ya wachawi Bwana ivunje vunje, Bwana ivunje vunje. Ile magonjwa ambayo daktari alikuambia mtoto wako haitawezekana, ile minyororo ikatike. Sema ikatike. Mungu si mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakwambia na inakuwa uongo, lakini Mungu anaposema haitawezekana, haitawezekana. Kenya amesema ya kwamba Petero, yani wa mara ya kwanza walipoua Yakobo, watu wakafurahia. Wanajua hata kama Petero ameshikwa, yeye pia atauawa. Wakati ambao ile mikate kutuchachu itakapoingia, Petero pia atatolewa nje na akaweza kutolewa kichwa. Wewe hautatolewa. Hata kwenye familia yenu kuna pattern ambayo watu wanawachana after some years, yako hautawachana, utakaa mahali pale mpaka uzeeke. Kuna watu ambaye huduma yetu imepimiwa wakati yako haitapimiwa, utaenda beyond the boundary, beyond the line. Bwana amekuja sema hautauawa. Samuel alipouawa hautauawa. Hata kama Yakobo ameuawa, wewe hautauawa. Hata kama yule mchungaji kanisa yake haikuendelea, wacha kujifananisha. Sema yangu inaenda, hata kama vita vimeinuka, yangu inaenda. Hata kama vita vimeinuka, ndoa yangu itakaa, sitashindwa. Bwana anayepigania. Hata kama Yakobo aliuawa, mimi sio Yakobo. Haleluya. Gusa mtu mwambie wacha kujifananisha. Ongea na mtu.
Mwambie wache kujifananisha. Wache kujifananisha. Hata kama kuna wengine waliwacha shule, wewe hautawacha ile shule. Hata kuna wengine walikosa karo ya shule, wewe hautakosa karo ya shule. Bwana atatengeneza njia. Akasema nitaweka maji kwenye jangwa. Hata kwenye maji ataweka jangwa, kwenye jangwa ataweka maji. Huyo ndiye Mungu aliyeumba mbingu pasipo na nguzo. Anasema ataitwa wewe kwa sababu anajua hata hesabu ya nywele yako. Huyo ndiye Bwana anayemhubiri leo, ambaye akisema ndiyo hakuna atakayepinga, akifungua ile mlango hakuna atakayefungwa. Huyo ndiye Jehova anayehubiri leo, na kwa jina la Yesu upokee zile nguvu, upokee ile upako, upokee ile shout yes. Haleluya, haleluya. Kuna mtu ananipata? Kuna mtu ananipata? Kuna mtu ananipata? Matabirio yaliyokutabiriwa Bwana yafute leo. Ya waganga na wachawi wa kwenu Bwana yafute leo. Hata wenye walitabiriwa utarudi kwa kwenye jeneza, hakuna jeneza yenye utarudi nayo. Hawa utaenda kusika wao, hawatakusika wewe, utaenda kuwasika wao. Hii ajali walioipanga iko kule wao wenyewe. Ile ndoa waliyopanga kuharibu iharibu wao wenyewe. Ile huduma waliyopanga kuiharibu, Bwana pendue meza leo, kwa sababu kanisa inaenda kushikana mikono kwa sababu ya ile hali unayoipitia leo. Bwana amenituma akaniambia, jipe nguvu na usimame, minyororo inakatika. Simama kwa miguu yako.